Asifiwe. Mungu anakusudi na wewe mtu wa Mungu unaniangalia hapo sahihi. Kama alivyokuwa na makusudi na mimi. Mimi nilikuwa ni Muislamu naitwa Asmini Haruna Mohamed. Lakini Yesu akanitokea. Sio kwamba niliumwa nikaombewa nikapona ndo nikaamini. Nilikuwa ni mtu na familia yangu na mume na watoto. Yesu akanitokea akaniambia ananituma huku katika Ukristo. Ananituma kama mjumbe. Anasema nenda kuambia watu wangu, nenda kwa watu wangu na kutuma kwa sababu wanaangamia wakosa maarifa. Na ni kweli nimeokoka na nampenda Yesu. Nimeokoka, naona mambo makubwa sana. Watu wengi wanafunguliwa kupitia mimi hapa. Ambaye mimi mwenyewe wakati nikiwa kule kwenye Uislamu nilikuwa na majini 7 na nimepelekwa kwa waganga wa kila namna ili wanifungue, ikashindikana. Yote akatoka majini 6 lakini moja likashindwa kutoka. Lakini baada ya Yesu kunitokea mimi kuniambia nije huku, nimefunguka na mimi nilikuwa msaada kwa watu wengi. Sasa hivi wavichaa wanafunguka, viwete wanatembea, vipofu wanaona kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu anatisha kama nini? Anasema watu wanaulizana huyo Mungu wake Debora anaitwa nani? Mungu wangu anaitwa Jehova Shama, Jehova Shalom. Yesu anaponya. Karibu kwa Yesu. Kanisa ambalo nalitumikia mimi niko Ngusero mwisho wa Aisi. Njoo ukutane na Mungu na ujumbe kuhusu wewe. Bye.